Wajumbe wa kamati tendaji ya Baraza la Wanawake Chadema Bawacha wamemchagua Catherine Ruge kuwa katibu mkuu wa baraza hilo kwa kura 34 dhidi ya kura 23 alizopata mshindani wake wa karibu Ester Daffi.
Wanawake! Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, kwa kutujalia kufanikisha zoezi letu la uchaguzi. Lakini pia napenda kwa heshima kubwa kuwashukuru wajumbe wa kamati tendaji kwa kuniamini na kunichagua kwenda kuwa mtendaji mkuu wa baraza letu la wanawake. Ninawashukuru sana kwa heshima ambayo mmenipa na kwa uaminifu ambao mmeuonyesha kwangu. Ninaahidi sitawaangusha. Napenda pia nichukue fursa hii kuwashukuru wagombea wenzangu ambao hawakupata fursa. Naomba niwaahidi ushirikiano kwa kuwa natambua mlikuwa na mikakati mbalimbali ya kwenda kulijenga baraza. Nitashirikiana na ninyi ili kwa pamoja twende tukajenge baraza imara.
Wajumbe hao pia wamemchagua Bahati Chumu kuwa naibu katibu mkuu Zanzibar kwa kura za ndio 60, huku Nuru Ndossi akishinda nafasi ya naibu katibu mkuu Bara kwa kupata kura 33. Akitangaza matokeo ya uchaguzi huo uliofanyika jijini Mwanza, msimamizi wa uchaguzi Ruth Mollel ametangaza mshindi mwingine kuwa ni Aisha Mchano aliyechaguliwa kuwa mratibu uenezi wa Bawacha Taifa kwa kupata kura 36.
Alafu tunakuja kwenye nafasi ya naibu katibu Bawacha Zanzibar. Mgombea alikuwa ni mmoja tu na anaitwa Bahati Chumu Haji. Kura zilizopigwa ni 65. Amepata kura za ndio 60 na kura za hapana 5. Kwa hiyo amepata 92.3. Kwa hiyo namtangaza Bahati Chumu Haji kwamba ndio ameshinda nafasi. Na nitaanza na nafasi ya mratibu wa uenezi Bawacha. Mnakumbuka tulipiga mara ya kwanza kura, lakini hatukupata zaidi ya nusu. Kwa hiyo tukarudia. Baada ya marudio hayo sasa matokeo yetu ni kama ifuatavyo. Kura zilizopigwa ni 65, samahani 63, na kura zilizoharibika ni 4. Kwa hiyo kura halali ni 59. Na matokeo yake ni kama ifuatavyo. Husna Amri Saidi amepata kura 23 ambayo ni asilimia 39. Aisha Machano Amme amepata kura 36 ambayo ni asilimia 61.